Maeneo ya Nakuru hali ilikuwa tulivu huku waumini wakikashifu maagizo ya rais ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona.
Vielekezo ambayo serikali imeweka ni vizuri, ijapokuwa suluhisho ni Mungu tu. Ningependa viongozi pamoja waungane na watumishi wa Mungu wakuja pamoja wakaweze kutubu kwa niaba ya nchi ili Mungu aweze kuturehemu mara ya pili.
Huko Bungoma, wakuu wa makanisa waliomba taifa ili kujiokoa na masaibu ya korona. Hata hivyo, wamekerwa na jinsi serikali kutoangazia kikamilifu athari za kiuchumi zinazotokana na janga lililoko. Wakati wa wanasiasa walishutumiwa kwa ukiukaji wa maagizo ya Wizara ya Afya.
Ingekuwa ni vizuri kama serikali ingetumia hii Easter kuenda kutunga even members wa makanisa, washiriki kama makanisani waende watungwe hii chanjo, at least waepukane na mambo ya hii janga la corona. Kama hasa hiyo chanjo inasaidia, wange identify makanisa waende wakati watu wanaenda kutangamana makanisani, waende waweke hii chanjo.
Hali ilikuwa ni kama hiyo katika kaunti ya Embu ambapo makanisani kulishuhudiwa idadi ndogo ya waumini, ambapo wazazi waliomba kuangalia wana wao ambao kwa sasa wako nyumbani kwa likizo ndefu.
The time that has been allocated, normally we are used of about 3 hours, 2 to 3 hours. Today we have only been given 1 hour, only 20 minutes. It has changed a lot.
Jijini Nairobi, eneo la Korogocho, wakongwe zaidi ya 150 walifurahia Pasaka kwani walipata vyakula kutoka kwa wahisani. Aidha, zaidi ya watoto 15 kutoka maeneo hayo watapata ufadhili wa masomo ili kuleta mabadiliko katika jamii.
Tumelete wamama wakongwe, tumelete walemavu, tumelete wasiojiweza katika kuweza kusherehekea tu Pasaka pamoja. Sisi kama Restoring Dignity tunaamini kwamba kila mtu ana haki ya kuwa na kuweza kurespektiwa katika nchi yetu ya Kenya.
Yote tisa, Wakenya wanazidi kuombwa wawe waangalifu na kufanikisha juhudi za serikali za kudhibiti janga la korona. Franklin Wallah, K24 Wikendi.